Kwa Ali unavyomjua Ali, anaweza kutompa milioni yake moja eti kwamba Alikiba anamdai. Kwa nini anasema kama Alikiba anamdai? Alikiba kwa hela alizokuwa nazo Alikiba hawezi kuto kumpa Man Water hela. Man Water sasa hivi hana jina, hana kiki. Hali ndio alikuwa anampa kiki atulie. Kwanza Man Water ndo nani? Yaani kanchef. Nitampa dada yake Ali, mimi sina shida, sina njaa, nitampelekea hela, sio tatizo. Tena mwambie kama ana shida aje hapo kwangu, anapajua kwangu hapo, anapajua aje kuchukua.
Unapajua kabisa wewe.
Anapajua Man Water kwangu.
Nafuata sahihi nimwambie Shupa anasema ukachukua.
Mwambie JIKE Shupa kama achukue hela yake. Huo ni upumbavu. Chelewa, huwezi ukuta kumpigia eti mimi mtu siongei naye, hakuna kupiga kwenye nyimbo yake. Huo ni upumbavu usiokuwa na akili. Sasa ndo unasupport nini? Nini maana redio? Si upumbavu, mimi naona upumbavu tu. Sikiliza nikwambie, unajua Harmonize, mimi mpaka namsupport Harmonize. Harmonize kwanza, la kwanza anajituma, upo. Kwanza mimi ni kama ningeona kama wao upande wa pili, sisi kwa kwanza kuwazungumzia wao upande wa pili. Yaani kama jinsi vile mtu amejitoa kwenda kufanya kazi kutafuta sehemu nyingine. Yaani ungemshabikia kwa moyo huu mmoja, lakini wao wanafanyaje? Wanakunja. Maisha yapo hivyo, maisha ni kusapotiana. Hawaangalia Nigeria wenzetu wanavyosapotiana. Na sawa, Alikiba ni msanii mkubwa duniani, anajulikana mpaka na kina Alakeli. Msanii wa kwanza Tanzania kufanya na muziki ya nje ni Alikiba peke yake. Sijaona msanii mwingine. Wengine wapo wote wamefuata nyayo za Alikiba. Uongo kweli?
Keshupa, shupa shupavu.
Ndio mimi shupa mwenye shupa zangu na shupa mpaka zinatetemeka, sina pa kuziweka.
Zimejaa.
Tele.
Ni kama wiki moja tu hivi tumepiga story sister hapa, lakini pia tukaona na ukatuambia kabisa kwamba ni mtu ambaye una mapenzi ya dhati kabisa na King Kiba, mfalme, au sio bwana? This time kuna story ambazo zinaendelea sana kwenye mtandao wa kijamii na zipo ambayo inamhusisha Ali pamoja na producer ambaye amekuwa akifanya naye kazi muda mrefu, anafahamika kama Man Water. Hii situation kwanza umekutana nayo na hii issue inamhusu Kiba na Man Water.
Hivi nataka nikuulize swali wewe kama mtangazaji. Hivi kwa Ali unavyomjua Ali, anaweza kutompa milioni yake moja eti kwamba Alikiba anamdai. Kwa nini anasema kama Alikiba anamdai? Alikiba kwa hela alizokuwa nazo Alikiba hawezi kuto kumpa Man Water hela. Man Water sasa hivi hana jina, hana kiki. Hali ndio alikuwa anampa kiki atulie. Kwanza Man Water ndo nani? Yaani kanchefua.
Unaenda producer anasema Ali amezisusa nyimbo pale studio na hataki kwenda kuzichukua.
Kasusa kwa mambo yake anayofanya, mambo ya kupumbavu. Anafanya mambo ya kupumbavu Man Water, mizigo yake hataki kutoa. Kwa nini mtu anatoa anaacha mambo yake aenda kufanya kazi kumpa mzigo wake utaki? Atakupa jela kati kazi yake hujaimaliza. Huo si pumbavu huo? Aende huko.
Lakini pia Man Water anasema kwamba studio kwake kuna kazi za Ali ambazo ni nyingi sana, hazihesabiki, ni nyingi. Pengine sasa ule mzigo sasa wa kuzihesabu zile kazi, labda Ali ndo ameona uzito kuutoa.
Sio mzito. Man Water amefanya kazi sana na Alikiba, lakini sasa Man Water anachoharibu kutoa kazi kwa wakati. Mtu ameenda kufanya nyimbo, si ndio? Kama leo bana, siku mbili bana, nyimbo yako Alikiba hapa njoo ifuate, au msanii wangu njoo chukue nani, msanii yote njoo chukue nyimbo yako, lakini anaweza kukata miezi 6 nyimbo asitoe. Ukimpigia simu hivyo yeye, ndio maana watu wanamkimbia Man Water. Man Water sasa hivi ana kiki. Watu wanaenda kuna istukizi, sio kina kwa nani huko. Yeye Man Water atulia, aseme tu kama nyoko nyoko Alikiba namdai, Alikiba namdai. Kwa hiyo milioni 1 tena kwende. Kwa hiyo moja hata mimi naweza nikampa sasa hivi, au nimpe. Au nimpe. Au nimpe hela hapa nimpe.
Shupa shupavu.
Msenge huyo.
Jamani, na kweli inafika milioni kabisa, Shupa amejaza mashupa yake.
Tena akome kumzungumzia Alikiba kama namdai, tena akome kantibua, amenitibua wewe Man Water. Tena kana karibu nitamfuata pale pale juu kwake.
Ndio mfuate sasa mama mumpe labda ya milioni 2-3 yaishe.
Nitaenda kumpa mimi hapa sasa, namdai Alikiba, mimi naenda kumpa hiyo hela. Anasema namdai Alikiba, mimi naenda kuitoa. Mimi naenda kuitoa.
Binafsi uliniambia kwamba ukisikia Ali anazungumziwa vibaya huwa unajisikia vibaya sana, unahisi homa.
Yaani leo imeniuma, yani leo imeniuma niliposikia yule Man Water anasema mpumbavu kama huo eti Alikiba afanye mimi arudishie hela yangu. Haki ya mtu si hivi hada hiyo wewe kwa kipi kwanza huyo Man Water mpaka anasema Alikiba anamdai. Akati Alikiba amefanya kazi siku nyingi. Yani hawezi kumdhalisha mwenzake kwenye mtandao kama Alikiba anamdai. Kwa nini anakuwa hivyo? Sio hivyo. Yeye afanye kazi kwa wakati na wasanii, kila endelee kufanya kazi zake vizuri, lakini akiendelea hivyo Man Water afike mbali.
Shupa, umekuwa karibu na Ali na huwa mnachati, mnawasiliana kama ambavyo tuliongea kwenye interview ambayo ilipita. Wakati umeona hii issue, ulimuuliza Ali na Ali kitu gani alikujibu?
Mambo nimeona ni ya uongo, nimeshataka kumuuliza. Nimeona mambo ya uongo kutoka tunga. Tunajua mtu anataka kumchafulia mtu. Shelewa, nimeona mambo ya uongo kana ya nini? Nimeshataka kumuuliza maskini kaka watu.
Mmoja kati ya mtu ambaye unamsupport pia Jike Shupa ni Konde Boy Harmonize.
Wewe piga kelele.
Hai ni
Piga kelele kwa konde yake.
Timu Harmonize, Konde Gang, hainisui hata mkiongea mimi hainisui.
Hai ni mshtui
Hivi unajua kama akitoka Alikiba, akitoka sasa hivi msanii anayefuata ni Harmonize Tanzania. Kuna wasanii hao wawili, watatu. Alikiba, Harmonize, Aslay. Ndio wasanii wangu ambao mimi nawajua mimi. Kwa Tanzania, yani wa Tanzania ndio hao watatu.
wa kwako wewe na wasanii wa Tanzania.
Alikiba, Harmonize, Aslay. Nimemaliza.
Alikiba, Harmonize, Aslay.
Habari ndio hiyo.
2020 kwenye game ya Bongo Flava, watu wako hao watatu, nani ataendelea kusimama kwenye namba moja? Sasa Ali pengine Konde atakwenda kwenye namba moja au
Yaani wote wanachuana, yani wote wako vizuri. Yani wote wanachuana. Konde Boy yuko vizuri, Alikiba yuko vizuri, Aslay yuko vizuri. Yani wote wako vizuri. Yaani kwanza waniangushi.
kuangushi. Moja kati ya kitu ambacho Ali amekuwa akilaumiwa nacho sana ni kukaa muda mrefu bila kuweka project. Tunaona Harmonize anaweka ngoma wiki tatu, anaweka ngoma, anaweka. Alikiba unakaa miezi minne mitano ndo unasikia ngoma kutoka kwake. Binafsi jinsi ambavyo anaachia ngoma Ali unachukulia?
Ushasikia Alikiba ni king wa mziki. Upo. Alikiba ni king, ni msanii mkubwa. Chelewa Tanzania, Afrika nzima anajulikana Alikiba ni msanii mkubwa. Kwa Alikiba kutoa nyimbo, kutoa, yani yote mnaona sawa. Alikiba ni msanii mkubwa duniani, anajulikana mpaka na kina Alakeli. Msanii wa kwanza Tanzania kufanya na muziki ya nje ni Alikiba peke yake. Sijaona msanii mwingine. Wengine wapo wote wamefuata nyayo za Alikiba. Uongo kweli?
Ndio kweli. Shupa, umeniambia wasanii watatu, Alikiba, Harmonize, Aslay. Nataka msanii wa kike ambaye unamkubali sana, niambie.
Nandy.
Nandi mwingine.
Nampenda Nandy, anaimba vizuri, ananisisimua akiimba.
Nandy huwa anakusisimua sana ile.
Nandy akiimba anaimba vizuri. Nandy ipo kwenye moyo. Nandy msanii wangu, naye ipo kwenye moyo, nampenda.
Kwa tumalize sasa ile swala la Ali na Man Water tunalimaliza leo, kama ni milioni 5, 4, 6.
Mimi nitampa, sio tatizo kwangu, nitampa dada yake, yani mimi sina shida, sina njia, nitampelekea yeye, sio tatizo. Tena mwambie kama ana shida aje hapo kwangu, anapajua kwangu hapo, anapajua aje kuchukua.
Unapajua kabisa wewe.
Anapajua mani wote kwangu.
Nafuata sasa hii nimwambie Shupa anasema ukachukua.
Mabeji kashupa kama achukue hela yake, aje kuchukua kama anasema anadai hela.
Harmonize ameachia ngoma Hainistui, lakini ukisikiliza hii ngoma kama vile dongo fulani hivi kwa ule upande ambao alikuwepo Harmonize, Hainistui, lazima umeisikiliza yale mashairi ambayo ameyapitia mule Konde, unayazungumziaje ikizingatia kwamba moja kwa moja yanawalenga upande wa WCB?
Sikiliza nikwambie, unajua Harmonize, mimi mpaka namsupport Harmonize. Harmonize kwanza la kwanza anajituma, upo. Kwanza mimi ni kama ningeona kama wao upande wa pili, siwezi kwa kwanza kuwazungumzia wao upande wa pili. Yaani kama jinsi vile mtu amejitoa kwenda kufanya kazi kutafuta sehemu nyingine. Yaani ungemshabikia kwa moyo huu mmoja, lakini wao wanafanyaje? Wanakunja. Maisha yapo hivyo, maisha ni kusapotiana. Hawaangalie Nigeria wenzetu wanavyosapotiana. Nigeria akitoka su Darani, su Davido akitoka su nani, wana nini? Wanafurahia, yani watu wao wafanyaje? Watoke. Lakini sisi wabongo tuna roho mbaya. Mwenzao akipata mwacheni, au kama mwenzetu akifanikiwa tumsapoti, tusimkunjie. Kwanza ukimkunjia wewe nani? Wewe Mungu. Wewe Mungu. Kwendeni huko.
Shupa, hapo hapo, unadhani ni sahihi kwa mtu kama Diamond Platnumz kuwa msanii na kumiliki chombo cha habari, lakini chombo cha habari kikaacha kusapoti vitu ambavyo yeye havipendi?
Ni upumbavu huo, huo ni upumbavu. Chelewa, huwezi ukuta kumpigia eti mimi mtu siongei naye, hakuna kupiga kwenye nyimbo yake. Huo ni upumbavu usiokuwa na akili. Sasa ndo unasupport nini? Nini maana redio? Si upumbavu, mimi naona upumbavu tu.
Na wakati tumefunguliwa TV na radio tuliambiwa ni ya kwetu sote.
Ni ya Watanzania wote. Kwa kitu kama cha Watanzania wote, weka katika kazi, bifu weka pembeni, weka kazi, watu wasikilize kazi. Ndio nimeona Watanzania watu mnaozungumzia nyimbo za kakaangu zinapigwa, nimesikiliza nasikilizaga. Lakini sasa wasifanye utofauti huu. Wewe ukaushika redio piga nyimbo zote hata kama adui yako. Wewe piga tu. Si kazini bana. Chelewa, wewe piga tu nyimbo.
2020 ndo hiyo Shupa Shupavu. Unawaambiaje sasa?
2020 kwa nakuja na project yangu na wasanii wangu wawili, na msanii wangu mmoja anaitwa Wabare, yuko Mikocheni, mwingine yuko hapa hapa anaitwa Close, ambao Close nimetambulisha nyimbo yake leo kwenye page yangu ya Instagram, nimempost na mambo mengi. Unajua mimi Jike Shupa sinaga kazi mbovu.
Wabale
Na Close nimemtambulisha leo, ambaye nimepost nyimbo yake leo mpya tumeitoa, kwa hiyo watu wengi wani wacheke sana Insta yangu waangalie nyimbo ambayo nimemtoa huyo msanii wangu.
wale ambao hawajui Instagram yako Jike Shupa, kwa sababu Instagram zipo nyingi feki sana, hebu ambie.
Natumia jike shupa underscore jike underscore shupa.
Jike_Shupa na msanii wako pia watakuta kazi pale.
Iko pale pale kazi yake. Kwa hiyo msikose kumsupport msanii wangu. Yaani mkimsupport msanii wangu mmemsupport mimi jamani.
Wale wote ambao wanamuelewa Shupa basi wamuelewe na msanii wake.
Yaani mtapoelewa mimi na msanii wangu muelewe hivyo hivyo.
Au sio? Nakushukuru kwa time yako.
Asante.